Love you, Lord. I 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 love you, Lord. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kukukaribisha tena katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu kikiletwa kwako na mimi Apostle PM Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe asubuhi njema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunalitukuza jina la Bwana na tunamuhimidi Mungu. Tunaongea kuhusu depending upon the Holy Spirit. Tunaongea kuhusu depending upon the Holy Spirit, kumtegemea Roho Mtakatifu. Na mara nyingi hatujachukua nafasi na kutambua ya kwamba tunapaswa kumtegemea Roho Mtakatifu kwa mambo mengi kabisa katika maisha hii ya uokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna vile unaweza ukaendelea katika maisha ya wokovu pasipo Roho Mtakatifu, na tunajua ya kwamba walio wa Mungu ni wale walio na Roho wa Kristo, si kuokoka. Walio na Mungu ni wale walio na Roho wa Kristo, wao ndio wana wa Mungu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kupitia kwa Roho Mtakatifu tumefanyika kuwa wana wa Mungu, na tunaona ya kwamba hakuna chochote tunaweza tukafanya hata dakika moja katika maisha ya wokovu pasipo Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu ambaye jina kuu yake nzuri ni msaidizi. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuja kutusaidia kuishi maisha hii ya wokovu, kutusaidia kufanya vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunamhitaji Roho Mtakatifu ili akatuwezeshe. Kwa hivyo tunaona tunamhitaji katika maisha yetu ya kila siku, na katika kitabu cha Mathayo 4 Biblia inasema mstari wa kwanza, then Jesus was led up by the Spirit into the wilderness to be tempted by the devil. Maandiko inasema kisha Yesu akaongozwa. Kisha Yesu akafanya nini? Akaongozwa. Tunaona ya kwamba hapa ni pale ambapo Kristo alienda kupokea ubatizo katika mto Yordani. Alipobatizwa kuna mambo matatu yaliyotendeka. Biblia inasema mbingu ikafunguka, sauti ikasikika na Roho akamshukia. Bwana Yesu asifiwe. Cha mwisho ni Roho aliposhuka mara moja alimwongoza, alimwelekeza, alimpandisha, alimpeleka. Bwana Yesu asifiwe. Mara moja tu Roho Mtakatifu alipomwingia. Jambo la pili ni Roho alianza kazi. Kwa hivyo tunaona kazi kubwa ya Roho Mtakatifu akishaingia ndani mwako, mara moja ana take over na kuanza kukupatia direction na kuanza kukuguide na kuanza kukuelekeza vile ambavyo inastahili. Jina la Bwana litukuzwe. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba tunapaswa kumtegemea Roho Mtakatifu atupatie mwelekeo. Tunapaswa kumtegemea Roho Mtakatifu atupatie mwelekeo. Tunapaswa kumtegemea Roho Mtakatifu atuongoze Tunapaswa kumtegemea Roho Mtakatifu atupeleke. Kwa nini? Sababu ndiyo hii. Roho Mtakatifu anajua mapenzi ya Mungu juu yako. Roho Mtakatifu peke yake ndiye anayejua na aliye na uwezo ya kuweza kutambua mawazo ya Mungu juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Roho Mtakatifu anajua mapenzi ya Mungu juu yako na anajua mawazo ya Mungu juu yako, tunamtegemea Roho Mtakatifu atuelekeze kwa mapenzi ya Mungu, atuelekeze kwa makusudi ya Mungu, atuelekeze kwa mawazo ya Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia 29:11, kwa maana nayajua mimi mawazo niliyo nayo juu yenu. Isaya 55 mstari wa 8 anasema mawazo yangu siyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Roho Mtakatifu anajua hiyo mawazo ya Mungu juu yako. Roho Mtakatifu anajua mpango wa Mungu juu yako. Sasa ni kazi ya Roho Mtakatifu kutuelekeza, kutupeleka, kutuongoza kwa mawazo ya Mungu, kwa mapenzi ya Mungu juu yetu. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya! Maana sisi hatujui mawazo ya Mungu, lakini Roho anajua. Sasa tunapaswa kumtegemea Roho Mtakatifu atupeleke hapo. Tunapaswa kumtegemea Roho Mtakatifu atuongoze hapo. Kwa hivyo, mpendwa, kazi kubwa ni kumtegemea Roho Mtakatifu. Kazi kubwa ulionayo ni kumtegemea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yuko kwa maisha yako, anatarajia umtegemee kwa ajili ya mambo. Roho Mtakatifu yuko katika maisha yako ili umtegemee, na itakuwa rahisi kwako ikiwa utamtegemea Roho Mtakatifu. Wale ambao hawamtegemei Roho Mtakatifu wako na kibarua kigumu. Wacha nikuambie, hautafurahia wokovu kama hautamtegemea Roho Mtakatifu. Biblia inasema furaha ya wokovu ni nguvu zangu. So wokovu kuna furaha ambayo inapeana. Wachana na furaha ya vitu, wachana na furaha ya uponyaji, wachana na furaha ya kukuwa na kazi. Wokovu yenyewe inapaswa kutupatia furaha. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa wapendwa, ili tukaweze kufurahia wokovu, itabidi ujifunze kumtegemea Roho Mtakatifu kwa sababu ya wokovu wako. Leo tuko na watu wameokoka, lakini wanaishi maisha ya wokovu kulingana na vile wao wanaona ni vizuri. Kumbuka, kuna idea mwanadamu ako nayo ya jinsi ya kuishi katika maisha ya wokovu. Kuna idea ya mwanadamu, idea mzuri, sio idea mbaya. Kumbuka, wanadamu wanaweza wakakaa chini wakasema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, hiyo ndio inaonyesha mtu ameokoka. Hizo ni idea zao nzuri, lakini tunahitaji kumtegemea Roho Mtakatifu ili kwa sababu idea nzuri za mwanadamu zote zinabadilika, zinakuwa sheria, na zote zinabadilika. Usipofanya watu wataanza kukutaji. Kuna watu wanajua wameokoka kwa sababu ya vile ambavyo wamevaa. Hiyo ni idea ya dini. Kuna watu wanajua ukivaa hivi kabisa wewe umeokoka, wewe uko sawa. Hiyo ni idea ya mwanadamu na sio mbaya, lakini najaribu kukuambia mwanadamu pia amekama na idea zake za kumsaidia kuishi maisha ya wokovu. Nataka unisikilize hiyo point ya maana, na ndio maana lazima tujifunze kutofautisha idea ya wanadamu kuhusiana na ufalme wa Mungu na wokovu na vile Mungu anapanga.
Sasa leo tuko na madhehebu ambayo yamekaa chini yakakama na good ideas. They are not bad ideas. They are good. Lazima ufunge kitambaa. Ukifunga kitambaa umeokoka. Hizo ni idea za wanadamu. Ukivaa hivi wewe umeokoka. Hiyo ni idea ya wanadamu. Ukikuwa hivi wewe uko sawa. Hizo ni ideas nzuri, sio mbaya, lakini hizo ni za wanadamu. Hatutategemea hizo kuishi maisha ya wokovu, itakuwa ngumu, maana hizo sasa zitatugawanya kwa utofauti wa idea za watu. Maana mimi nitakuja na idea yangu, ile kanisa ikuje na yake, ile kanisa ikuje na yake. Sasa mkituangalia mtaona watu tofauti, maana sisi tunaamini ukikuwa hivi na hivi na hivi ndio umeokoka, na wale wanaamini ukikuwa hivi na hivi ndio umeokoka. Hapana, we only have one person ambaye ni Holy Spirit. Sasa wale wakimtegemea Roho Mtakatifu kuishi maisha ya wokovu, wale wakimtegemea Roho Mtakatifu kuishi maisha ya wokovu, na wale pia wamtegemea Roho Mtakatifu kuishi maisha ya wokovu, tukikutana hautajua nani ni nani, utaona Yesu. Sijui kama unanielewa. Tutaona nani? Kristo. Maana sasa Roho ndiye anayejua vile tunapaswa kuishi. Kwa hivyo maisha ya wokovu unahitaji kumtegemea Roho Mtakatifu kuishi maisha ya wokovu. Mimi nakuambia ukweli, nisikilize. Na tofautisha mikakati na mipango na idea za dini za watu wa kanisa, za wachungaji, za nani, na vile na mpangilio wa Roho Mtakatifu. Sasa ukiamua kukubaliana na vile hii kanisa imesema lazima watu wavae nguo mrefu, wavae hivi na hivi na hivi ndio sawa. Okay, si vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Si vibaya ukiona ni sawa vaa hivyo, lakini usiitumie kujaji wale wenye hawavai hivyo. The problem is vile pattern yenyu iko, mnataka mwenye ako outside that pattern, mnasema hayuko sawa. Hiyo sasa inakuwa ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kumtegemea nani? Roho Mtakatifu kuishi maisha ya nini? Ya wokovu. Na wokovu unahitaji kuelekezwa, kuongozwa. Vitu viwili. Wokovu unahitaji kuelekezwa na unahitaji kuongozwa. Hiyo ndiyo wokovu, na ni kazi ya Roho Mtakatifu katika hii safari ya wokovu, akuelekeze na akuongoze. Hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu, maana unahitaji kuongozwa na yeye, unahitaji kuongozwa na yeye. Kwa hivyo niko hapa kuweza kusisitiza ya kwamba, wapendwa, tumtegemee Roho Mtakatifu kuishi maisha ya wokovu. Saa zingine watumishi wa Mungu wanaletaga ukali wao kwa mambo ya kimungu, anakuwa mkali zaidi. Ukali haitasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ukali haitatusaidia kuishi vizuri katika maisha ya wokovu, ila ukali wa mchungaji utatupatia uoga. Je, wajua tuko na makanisa ambayo yana uoga? Si Roho ya Mungu anaongoza, ni uoga wako nayo. Anaogopa pastor akimpata bila kitambaa, anaogopa. Hapana. Ukali wa watumishi wa Bwana utaleta nini? Uoga. Jina la Bwana litukuzwe. So kitu cha maana tu tunataka ni kumtegemea Roho Mtakatifu tuweze kuishi maisha ya wokovu. John chapter 16 verses number 12. Hata bado ningali ninayo mengi ya kuambia. Yesu anasema bado niko na mengi, yaani kumaanisha kwamba Yesu hakumaliza yale mambo aliyokuwa nayo, pengine alisema machache, lakini anasema bado niko na mengi. Kumbuka huu ni wakati wa kuenda. Bwana Yesu asifiwe. Anasema bado ningali na nini? Ningali na mengi ya kuambia, but mimi ninaenda, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Siwezi nikawaambia yote za aina na mkashika. Anasema lakini yeye atakapokuja, sasa analeta Roho Mtakatifu.
Yale mengi ambayo Kristo hakutuambia, hakuyafanya, analeta Roho Mtakatifu. Mstari wa 13 anasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli. Number one. Number two, tumeona ya kwamba ya kwanza kazi ya Roho Mtakatifu ni nini? Kutuelekeza, kutuongoza, kutupeleka, kutupandisha. So tunamtegemea atuelekeze, tunamtegemea atuongoze. Na jambo lingine tunapata hapa ni kwamba Yesu anamuita Roho wa kweli, kumaanisha kwamba tunapaswa kumtegemea Roho Mtakatifu kwa sababu ya kupata ukweli. Mara nyingi hatumtegemei Roho Mtakatifu kujua ukweli, lakini Yesu anasema atakapokuja huyo Roho wa kweli. Hiyo inakuambia ya kwamba kuna roho wa uongo, kuna roho wa uongo. Kama kuna roho wa kweli, kuna roho wa nini? Wa kweli, basi kuna roho wa uongo. Sasa hii mpendwa, kama wataka kujua kweli, tunapaswa pia kumtegemea Roho Mtakatifu kujua kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kumtegemea, tuwasikilize watumishi wa Mungu, na ndio maana ni vyema kumsikiliza mtumishi wa Mungu anayetumika na Roho Mtakatifu. Huyo ni Roho unamsikiliza. Kila cha maana sana ambacho tunatafuta kwa mhubiri ni Roho wa Mungu ndio tunatafuta. Hakuna kitu kingine, si kanisa nzuri, sio uzuri wa kanisa. Let me tell you, kujenga kanisa mzuri unahitaji tu pesa, hakuna kitu kingine, si maombi, si maombi. Unajua, unafaa uelewe kuna vitu ni pesa tu ndio unataka kuwa nayo. Let me tell you, kujenga kanisa mzuri ya dhahabu ni pesa, na unajua mtu yote akiwa na pesa atafanya kitu mzuri. Wahindi wako na pesa, wanajenga temple mzuri. Ile ni kazi ya pesa, ile ni nguvu ya nini? Ile ni nguvu ya pesa. Lakini hatuta judge uzuri wa kanisa kwa ujenzi ama kwa mjengo, tutakuwa tunakosea. Hatutasema hiyo kanisa ni nzuri kulingana na vile wanaimba, tutakuwa tunakosea. Tutaangalia kiongozi wa hiyo kanisa. Kitu ya maana ya kuangalia ni kiongozi wa kanisa. Wachana na washirika, wachana na kila mtu, angalia mchungaji anayeelekeza hiyo kanisa. Je, ako na roho wa Mungu? Kama ako na roho wa Mungu, ukikaa chini yake utakuwa unaelekezwa na roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Maana roho wa Mungu akiwa ndani yake anaitwa roho wa kweli, so atafunza kweli. Kwa hivyo tunapaswa kumtegemea Roho Mtakatifu kwa sababu ya kujua ukweli. Hii inamaanisha ya kwamba wakati mwingine, ndugu yangu, dada yangu, ingia kwa maombi na umwambie Roho Mtakatifu, na kutegemea unifahamishe ukweli. Huwa unafanya hivyo? Bwana asifiwe. Huwa unafanya hivyo? Je, umewahi fika mahali ukawa haujui jinsi ya kuendelea? Umewahi fika mahali ikawa sasa haujui la kufanya, ukafika mahali ukaingia ukaongea ukasema, Roho Mtakatifu, na kutegemea uniambie la kufanya. Umewahi fika mahali hujui la kufanya, ukasimama ukasema, Roho Mtakatifu, na kutegemea unijulishe nitakavyofanya. Je, imewahi fika mahali hauoni mwelekeo, haujui utafuata njia gani, haujui utaendelea vipi, ukasimama ukasema, Roho Mtakatifu, na kutegemea, nipatie mwelekeo? Hatufanyi hivyo. Naongea kuhusu kumtegemea Roho Mtakatifu. Mtegemee akupatie mwelekeo. Wakati unaona ni kana kwamba haujui njia ya kufuata, wakati unaona pasta, sina mwelekeo, nimepoteza mwelekeo, si lazima ufanye mambo mengi, unafanya tu kitu moja rahisi, mtegemee Roho Mtakatifu, maana ni kazi yake kukupatia mwelekeo. Kumetokezea jambo, si lazima la Biblia, si lazima ni Biblia. Kumetokezea jambo na unapaswa kujua ukweli juu ya hilo jambo. Pengine ni kesi, pengine ni jambo limetendeka, Lakini uongo ndio unaofanya kazi. Unaweza mwambia Roho Mtakatifu, nakutegemea wewe, ni Roho wa kweli, nijulishe ukweli ni gani. Nani alisema Roho Mtakatifu hawezi kukusaidia? Nani alisema hawezi? Sikiliza, tumejawa na kujuta sana Wakristo, na nilisema kama Mkristo haupaswi kujuta. Nisikilize, wewe mpendwa, umeokolewa na Yesu, hatupaswi kujuta. Regrets hazipaswi kuwa kwetu. Regrets inabaki kukua kwa non-believers. Hao ndio wanapaswa kuchukua hatua, they take an action, then after that they regret. But for you, no, we are not supposed to regret. Why? Because of the Holy Spirit. Kwa nini ni regret na nilitegemea Roho Mtakatifu kuanzisha hiyo biashara? Kwa nini ni regret na nilitegemea Roho Mtakatifu kuchukua hiyo hatua? Na Roho Mtakatifu anaona nisichoona. Roho Mtakatifu anaona baadaye. Unajua Roho Mtakatifu atakuangalia hivi na aone mawazo yako ya mande vile utawasa. Roho Mtakatifu akiangalia mtu hivi anamuona na kesho yake. Anajua huyu leo ni mzuri, lakini kesho atakuja kubadilika. Usiungane naye kwa biashara. Roho Mtakatifu anakuambia no. Nisikilize, tumtegemee Roho Mtakatifu kuishi maisha yetu hii ya kila siku. Unajua shida ni ile tunachukulia tu kumtegemea kumuona Roho Mtakatifu kwa mambo ya kiroho peke yake. Tunapaswa kumtegemea pia kuishi maisha yetu ya kila siku, hii maisha tunayoishi. Roho Mtakatifu ukimtegemea, kuna vitu atakukataza nyingi sana, na ninaomba katika jina la Yesu, tafadhali, tafadhali, tafadhali anza kujifunza kumtegemea. Haujui la kufanya, usisumbuke moyo wako, usijisumbue mara moja. Si uko na msaidizi? Amen. Si uko na msaidizi? Si atakuambia la kufanya? Kwani Roho Mtakatifu kazi yake ni gani? Si ndio hiyo? Atakuongoza sawa, atakuambia hii ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Oh, so nataka kabisa kabisa tujifunze kumsikiliza. And the Holy Spirit is our inner peace. The Holy Spirit communicates with our spirit, not our physical body. Our spirit ndiye anaongea na yeye. So lazima ujifunze kusikiliza kutoka ndani. Aha. Lazima ujifunze kusikiliza kutoka ndani. Mimi unajua it's a matter of kujitrain. It's a matter of kujifunza. Anza kujifunza kusikiliza kutoka ndani. Anza kujifunza mpaka utajipata ya kwamba unakuwa accurate kabisa. Mpaka utamwambia mimi najua Roho akiongea. But unajua hatujakuwa makini kwa kumsikiliza from inside. Ndio maana hata hatujuagi akiongea, hata hatuelewagi. Bwana asifiwe. Naomba kabisa na mungeomba unisikilize na ufuate hii hatua. Nataka uanze kujitrain kumsikiliza Roho wa Mungu from inside, not from outside. Because nikikuwekea from outside, mara moja utakimbia kwa masikio. Wewe utangojea na masikio, maana tuko na percentage kubwa ya waumini ambao tukisema sasa tutulie mbele za Bwana tusikie vile Mungu anasema, kila mtu anangojea nini? Kila mtu anangojea na hii masikio. Bwana asifiwe sana. Badala sasa kila mtu akimbie wapi? Inside the spirit. Huko ndio Roho anaongea. Msikilizie huko ndani, usikilize. Na nakwambia mpendwa, bila kukudanganya, utasikia. Nakwambia utasikia. Okay, ni ile pia tumezoea ati ule ako na kipawa cha kunena kwa lugha, alafu mwingine anajibu, alafu anasema wamesikia. Wacha nikwambie hii yenye ninaongea kuhusu, siongei kuhusu vipawa. Maana kuna makanisa leo wale wanasikiaga Roho Mtakatifu ni watu wako na vipawa peke yake. That's very wrong. That's very wrong. Kuna kanisa inajulikana ni fulani na fulani na fulani peke yake. Ukitaka kusikia kutoka kwa Mungu, kwa hao peke yake, which is very wrong. Very wrong. Yaani wamechukua mambo ya Mungu mpaka Mungu mwenyewe wakamleta, wakambreak, break, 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 wakamfikisha, wakamfungia kwa hiyo mpangilio ya dini yao. Na kwa sababu hivyo ndio mnaamini inakuwa hivyo kweli. Kuna watu wakitaka kusikia kutoka kwa Mungu lazima fulani aongee. Lazima service tukae tusikie huyo tu ndio Mungu anatumia kuongea.
Hapana, upande yangu mimi ninajua Mungu anaongea na wewe kwa sababu wewe ni mtoto wake. That's what me I know. God doesn't speak to us because we are gifted. Na nani alikwambia kila siku Mungu ananiongelesha tu niambie watu? Kila siku, kwani kila kitu Mungu ananipeaga tu ni ya kuambiaga? Yaani Mungu tu ananipeaga kuhusu watu. Ni lini atanipea kunihusu? Hapana, tubadilishe mawazo yetu tujue kwamba Mungu anaongea na mimi kwa sababu mimi ni mtoto yake. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi napaswa kuongea na watoto wangu kwa sababu ya the kind of relationship I have with them. It's a blood relationship. Hiyo inampea nafasi ya mimi lazima nimuongeleshe. Na mimi hii kuhusiana kenye ninafunza saa hii ni kwamba yeyote aliye na roho wa Mungu anapaswa kumsikiliza vile anaongea. Yeyote aliye roho wa Mungu sio bubu kwa watu wengine na ni anaongea kwa watu wengine. Hapana, mtu yeyote aliye na roho wa Mungu anaongeleshwa. Sasa ni ile sisi kitu kubwa tufanyage, hatukuagi attentive kwa kusikiliza, tunakuaga wazuri kwa kusema. That's why nilihubiri nikasema Mungu huwa ana reply. Mungu huwa anafanya nini? Huwa ana reply. Na nikasema tukiongea na wewe kwa simu, lazima unipe nafasi ya kuongea na lazima nikupe nafasi ya kuongea. Hiyo ndio inaitwa communication. Nitaongea na nikiongea wewe unanyamaza. Nikimaliza wewe ukiongea mimi nanyamaza. Si pia wewe jifunze hivyo. Jua ya kwamba kuna wakati wa kumuongelesha Mungu na kuna wakati nyamaza usikie vile anajibu. Mambo na kureply hatukuwagi nayo. Sisi tumekuwa tu watu wa kwenda na kudrop. Tunaendeka tu tuna drop, tunaendeka tu tuna drop, una drop na hata Mungu anasema ah, si ngojeni nikuambie. Si ngojeni kujibu, unaenda wapi? Sisi tushafunzwa, tumejua tu ni drop enda zako. Drop and drop and wait. Achilia na ungojee usikie vile anasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila wakati unapotuma application ya kazi, huwa unangojeaga nini? Ni nini huwa unangojea ukiapply kazi? Unangojeaga wa kujibu. So unapata ukishamaliza kuapply, unaingia kwa waiting. Na ngojea wa apply. Na ngojea wa reply. Na ngojea wa reply. Hiyo ndio utangojea hata kama ni miezi 2, hata kama ni miezi 3. Lakini wewe hebu niambie ni application ngapi ya hiyo kazi moja umetumia Mungu? Na kile kinatuma utume nyingi ni kwa sababu ulitume ya kwanza huku ngojea wa reply. Umetuma nyingi. Nafikiri ukienda kwa ofisi ya Mungu kuna vitu yako mingi imekaa mingi ambayo ni sura moja. Kwa sababu huku tuma ya kwanza na uachane uningojee ni kujibu. Wewe ulituma ukakaa unaona yeye unatuma, na Mungu anajaribu kutafuta your attention from inside. Mungu anatafuta attention from inside. Lakini sasa wewe umekuwa busy. Mahangaiko na mahangaiko imetusababisha hatusikii Roho vile anaongea. Mimi nataka nikuambie hii, sikwambie enda funga na kuomba, lakini ujue pia kufunga na kuomba na kusoma neno kuna kusaidia kukua sensitive spiritually. Bwana asifiwe. Lakini ningelipenda jifunze kumsikiliza Roho wa Mungu from inside, not from outside. From inside your spirit, kutoka kwa spirit yako. Nataka ujifunze, na mimi nataka uende ujaribu hivi. Kukiwa kuna jambo nataka uliachilie kwa Roho Mtakatifu. Take your time, go and pray, na umwambie Roho Mtakatifu, na kutegemea unipatie jawabu. Alafu toka hapo, anza kutafuta kumsikiliza from inside, na kuambia utasikia, utasikia. Let me tell you, kama kuna Mkristo anaishi maisha mzuri ni yule mwenye huwa anamsikia Roho, huyo anaishi vizuri. Tusimame juu kwa miguu yetu, tutaendelea kesho. Mungu akubariki sana. Tutaendelea wiki ijayo, tutaendelea hii mambo ya Roho, nitakwama hapo sana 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 sana, ili tukaweze kupata ufahamu katika jina la Yesu. Na mimi pia najiandaa, niko na kazi zimenishika, lakini najiandaa very soon so that I might come early. Napaswa kukuwa hapa by 5:30 ili pia nikuwe na kipindi pia cha kukuongoza na cha kukuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. So ninaamini Mungu very soon Nitaanza kukuja mapema kabisa. Sasa hivi ninachelewa vibaya sana, lakini naamini nitafika mapema ili tukuwe na muda mzuri wa kuomba na kukupea changamoto ya ujumbe huu. Baada ya mimi kumaliza ujumbe huu, kitu nataka utoke nayo tu, kitu nataka utoke tu nayo tu ni kwamba ninapaswa kumtegemea Roho Mtakatifu. So vitu yote utasikia nikiongea yote tunaongea naongea, lakini kitu kimoja nasisitiza ni moja: jifunze kumtegemea Roho Mtakatifu. Hata kwa biashara hatumtegemei kwa mambo ya kiroho peke yake, maana sisi tunamtegemea kuomba. Roho Mtakatifu nifunze kuomba, ndio mwambie akufunze biashara pia. Unafikiria hawezi? Ndio mwambie akufunze biashara uone kama hatakufunza. Maana yeye ndio hufunza mikono yetu kufanya faida. Ufunza, ufanya nini? Ufunza. Na kufunza ni nini? Si lazima ukae chini ya kufunza. Do you know, unaweza kuwa tu unamsikiliza mpaka unaniambia, "Pastor, najua bado tunaendelea kumsikiliza Roho Mtakatifu. Kuna kitu Roho ananifunza. Kuna kitu Roho ananifunza." Mahubiri yote unaona nikihubiri hapa na kuwaga nimefunzwa na Roho Mtakatifu. That's how I get my sermons. Zinahubiriagwa ndani yangu, natokaga from inside. Mimi huwa sitafuti kitu ya kuhubiri, huwa sitafuti kitu ya kuhubiri. Sasa nitahubiri nini? Ah, ah. Huwa nasikiliza ndani, huwa nasikiliza ndani, nasikiliza na kenye Roho ananifunza wiki mzima, hiyo ndio mimi nakuja kufunza watu. So saa hii nikifika kesho ama jioni nisikie kuna kitu kingine nimeanza kufunzwa, hiyo inaniambia kwamba sasa kenye nilikuwa nakufunza wachana nayo, funza hii. That's how me I operate. Naomba enda jifunze kumsikiliza Roho Mtakatifu. Inua mikono yako, mshukuru Roho wa Bwana. Baba, tunakushukuru Mtakatifu, tunakushukuru mweza wa vyote, tunakushukuru, tunakupa sifa, tunakupa utukufu, tunakupa heshima katika jina la Yesu. Utukuzwe Mungu wangu na uinuliwe kwa kuwa wewe ni mwema, sifa ni zako na utukufu ni wako. Asante kwa ibada za leo, pokea sifa zote. Ombi tulilo nao ni kwamba Bwana, kuanzia sasa, Baba wa mbinguni, tunatangaza kukutegemea Roho Mtakatifu ili tukaweze kupata mwelekeo katika jina la Yesu. Tusaidie Mungu wa baraka, tusaidie mfalme wa amani, tusaidie Mtakatifu, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Tunashukuru sana kuwa pamoja na wewe mtazamaji wangu. Si Mungu akubariki na Mungu akutende mema katika jina la Yesu. Asante kwa kuungana pamoja na sisi na Mungu akubariki. Ungelipenda kuhusika pamoja nasi baby kwa kutoa sadaka, tuko na church till number 132595 na Mungu akubariki sana. Tukutane nawe tena kesho asubuhi masaa kama haya. Amen. Shika sadaka zako,